Eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby.
Niache. Umetumwa? Nini umefuata humu ndani? Nakuuliza umefuata nini ndani humu?
Nimekuja kukwambia chai tayari tukanywe.
Sawa, nenda nakuja, toka hapa.
Lakini nikujali tu.
Toka.
Karibu mwanangu. Nadhani umemwona Sanda. Nimekuta hapa, naomba unisikilize kwa makini kijana wangu.
Mama, yaani kama kuhusu Nipher, naomba mniache nikapumzisha akili yangu.
Mimi siko huko kabisa aka. Nadhani umemwona Sanda, binti mzuri, mwenye elimu yake, mwenye shepu zake, mwenye maadili yake. Usitakufaa mwanangu huyu kumuoa wewe.
Mama, nadhani unafahamu kila kitu kuhusu Nipher. Siwezi nikabadilisha msimamo wangu hata siku moja. Nipher ndio mwanamke wangu. Tafadhali naomba nieleweke.
Mwanangu Karimu, baba yangu. Nimchagulie mwanamke bora, mwanamke mwenye maadili, mwanamke msomi, eh? Mwanamke ana nidhamu zote zinazojulikana za mwanamke. Na sio ule mchafu mchafu, mwanamke chokorana unamleta hapa wa nini eh? Mwanamke huyu mwangalie mwanamke ana maadili yote. Unafaa umuoe huyu mwanangu.
Karimu jamani, relax kwanza. Kwani mimi nina kasoro gani? Kama familia yetu unaijua vizuri CV yao. Shida nini hapo?
Nisikizeni kwa makini. Tena mnaomba mnisikize nyinyi wote. Mimi siwezi kubadilisha msimamo wangu hata siku moja. Na Nipher ndiyo mwanamke wangu wa maisha yangu yote. Na hatuwezi kulazimisha maji kupanda mlima hata siku moja. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa.
Bwana vipi?
Kama kawa mwanangu.
Au sio?
Ya.
Oya, vipi kuhusu ile PC yako?
Nani yule bonge la demu yule? Yule miayusho mwanangu. Huwezi amini mimi nimepiga chini.
Umepiga chini?
Ya, piga chini babu.
Oya, umefeli babu.
Ndio hivyo babu. Afu umenikumbusha kitu babu. Vipi kuhusu ile manzi yako ile?
Nani, Sandra?
Yeye yule shemeji yangu yule.
Yule mtoto miayusho mwanangu. Si unajua zile mimi sio pigo zangu yani. Ila dogo ananielewa ile kinoma noma. Si unajua? Ila mimi simuelewi watoto bonge bonge, mimi sio pigo zangu yani.
Sikia sasa mwanangu. Mimi najua yule dogo anakuelewa kinyama yani, au sio? Wewe kama vipi, wewe umkubali. Fanya mpango, piga mali zile kabla wazazi wake hawajarudi. Maana akisharudi pale kwenye ule mjengo, babu wewe uingii ukiwa hivyo.
Ila kama umeongea kitu mwanangu.
Shauri yako. Wakati ndo wapo babu.
Oya wewe, ngoja tupige hela.
Au sio?
Si unajua bigilide hizo chao.
Nakukubali babu.
Devota. Unajua hapa na chat na Karimu?
Wewe anasemaje?
Kwanza ameniuliza uko wapi. Nimwambia sisi tumekuja kisimani kuchota maji. Ananiambia sawa. Choteni, mimi mkirudi nyumbani mnanikuta. Yupo ndani, yupo kalala.
Kule nyumbani kwetu?
Eh, kaingia moja kwa moja. Hapo eti ananiambiaje? Amekuja na mabegi yake, amekuja kukaa na sisi eti. Hataki tena kwenda nyumbani kwao. Amechoka kero za mama.
Wewe usiniambie. Kweli dada?
Ndio hivyo hivyo niambia, ila yule bwana mzee wa masiara anaweza akaongea hivyo afu kumbe hamna. Maana unamjua naye matani mengi shemeji yako.
Atakuwa kaja kweli. Changamka eti hiyo ndoo haraka nijaze tuondoke.
Na wewe unavyompenda wewe shemeji yako.
Halo. Ah.
Hivi mimi naona mpango huu kama mgumu vile, sidhani kama tutafanikiwa.
Mamtu, wewe kinachotakiwa hapo kuendelea tu kumtegatega huyo, fanya kila unaloliweza, sawa, ili malengo yetu yatimie.
Nisikie sasa, shida sio kumtegatega. Shida huyo Karimu mwenyewe amebeba mabegi hapa ameondoka, sijui hata anaenda wapi, na inavyoonekana sidhani kama anarudi yule, yaani kama vile amehama fulani hivi.
Sasa hapo inakuwaje tena mamtu? Sasa kama amefanya hivyo, amebeba mabegi yake ameondoka, sasa tutaweza kutimiza kweli malengo yetu?
Mimi wasiwasi bibi wangu, ndio maana nikaona bora nikwambie, wewe niambie mimi sasa tunafanyaje?
Lakini wewe si upo hapo?
Mimi nipo hapa sasa, najihisi kama vile nirudi nyumbani, kwa sababu mtu mwenyewe ndio hivyo ameondoka. Sasa mimi nakaa hapa nafanya nini?
Wewe sikiliza mamtu, wewe cha kufanya kitu kimoja, endelea kubaki hapo hapo, usirudi huko.
Kweli baby? Haya basi sawa, haina shida.
Aya, sawa bibi wangu, nakupenda pia mamtu. Aya.
Mke wangu hizo mboga hizo zitakuwa safi kweli hizo?
Bibi umeanza. Mimi mwanzo hapa nimechoka. Nitoka kutembeza zangu maandazi huko nimechoka. Na fikicha fikicha tu hapa mradi siku ziende.
Ushaanza.
Tatizo lako hujawahi kunionea huruma hata siku moja. Nikisema
Dada, mimi natoka naenda kwa rafiki yangu.
Yaani Devota mdogo wangu umeanza. Yaani wewe ukishakula tu na kushiba. Kazi yako hiyo hiyo kila mara naenda kwa rafiki yangu, naenda kwa rafiki yangu. Unaweza siku moja useme nikae chini nimsaidie dada kazi, hamna. Hem, chukua ndoo hapo uende kuchota maji.
Bwana dada, mimi nimechoka lakini mbona unanifanyia hivyo?
Hem, njoo chukua ndoo uende kuchota maji hapa.
Yaani dada, kwa hilo utanisamehe. Mimi hata siendi. Wewe nyanyuka tu chukua ndoo kachote maji, mimi nachelewa. Yaani tuliahidiana saa 9 ndio nimeshafika. Mpaka sasa hivi mimi sijatoka, nimeshachelewa. Mimi naenda dada.
Unanikwaza Devota. Yaani unanikwaza, unanikwaza, unanikwaza mpaka nashindwa kukuvumilia Devota. Naomba uchukue ndoo uende ukachote maji.
Nifa mpenzi wangu. Hebu basi mwache aende. Shida iko wapi lakini? Mimi maji nitachota tu na shida.
Hapana baby. Yaani wewe unamtetea shemeji yako. Kila kitu atakachokifanya wewe kazi yako unamtetea. Tunamuendekeza, unajua analema. Leo yupo na sisi, kesho yupo katika maisha yake.
Mwache aende bwana. Wewe nenda tu mwache. Mimi nitachukua maji mpenzi wangu. Shida mimi si nipo, shida iko wapi lakini?
Na baby mimi sijapenda.
Jamani, sio hivyo baby. Kwa hiyo tukachukue maji au?
Ndio, nataka maji.
Usijali, nipo kwa ajili yako, sawa?
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Karibu. Si kwetu viti hatuna. Karibu ndo.
Samahani, Nifa nimemkuta.
Nifa ndo mimi. Karibu.
Ah, ndo wewe.
We ni nani mwenzangu?
Nimepata habari zako huko, unauza maandazi matamu sana.
Na asante. Lakini sura yako ni ngeni, sijawahi kukuona kabisa. Ila ingekuwa vizuri ningejua ni nani mwenzangu.
Oh. Unashauku kunijua sana wewe mpumbavu eh? Mimi ni mke wake na Karimu. Nimekuja hapa kukwambia niachie Karimu wangu. Sijui unanielewa? Hivi nyie wadada waliachini mkoje nyie? Hivi kwa nini msitafute saizi yenu? Tafuta mtu unayeendana naye kwenye hali yako. Sio unavamia vamia tu wanaume. Hivi jinsi ulivyo hivyo, hivi unaendana na Karimu? Mimi ndo naendana na Karimu na sio wewe kikaragosi. Angalia maisha yako kwanza. Jinsi ulivyo unavovaa mchafu muda wote. Hebu jiangalie kwanza hizo, angalia haya mazingira. Jamani Karimu, Karimu kajua kunizalilisha mimi. Maisha gani haya alokuja kutumbukia huku jamani kuchafu. Oh. Hapana. Yaani hapana. Sikiliza nikwambie wewe dada. Yaani kaa mbali na Karimu. Kaa mbali na Karimu. Nisije kukuona tena na Karimu. Kwani maskini wenzio hujawaona mpaka uje kuvamia? Yaani umemuona mtu basi ana gari, kavaa vizuri, saa nzuri, kapendeza. Unajua pesa zake kazipataje? Unakuja tu unakubukia. Wewe kazi yako kuuza maandazi na sio kuwauzia wanaume za watu. Kuwa makini dada, sijui unanielewa hapo.
Unajua unanichekesha we dada. Mimi nilijua umetoka kule, ulivyofika hapa, jinsi ulivyopendeza mwenyewe. Mimi nikajua na akili yako itakuwa safi. Kumbe akili yako ni vumbi tupu eh.
Unasemaje wewe mpumbavu? Tena chunga bakuli lako. Tena siku nyingine usije ukanijibiza. Ninapoongea usije ukanijibiza. Mimi sio saizi yako na sio level yako mimi.
Sikiliza nikwambie we mdada. Usitake kuanzisha vita na mtu usiyemfahamu. Itakukosti. Nenda kamwambie aliyekutuma. Siwezi kuachana na Karimu. Ninampenda, ananipenda. Na kama hamna kazi za kufanya au hizo kazi mnazozifanya ziwaweki kuwa bize sana, nendeni mkatafute kazi za kufanya ambazo zitawafanya mtakuwa bize muda wote. Unanielewa eh? Naomba utoke. Toka. Toka mbele yangu.
Oh. Huu ni mwanzo. Umetafuta vita na mimi. Huu ni mwanzo. Lazima nitarudi.
Kondoa masuruali hayo pumbavu wewe. Mpuzi mmoja wewe.